Mtakatifu katika somo la kunena kwa lugha. Tumefika kipengele cha kuziangalia karama za Roho. Kitabu kinachotuongoza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti kati za vitenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha sana ujisikie furaha kufuatana nami katika somo hili la karama za Roho. Tumefika karama ya pili. Tumeangalia karama ya kwanza ambayo ni hekima, tukaona hekima inavyofanya kazi kwa watu, na leo tumeifikia karama ya pili, nayo inaitwa maarifa. Inaitwa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni ujuzi, ni uwezo wa kufanya mambo au vitu ama ugunduzi. Maarifa ni ufundi, uwezo wa kutengeneza vitu kama vile magari, simu, ndege, pikipiki, ujenzi na kadhalika. Hayo ndiyo maarifa. Sasa kipawa hiki au karama hii, kuna watu wamepewa karama hii, kuna watu wamepewa ya maarifa. Maarifa ni akili isiyo ya kawaida ya kutambua na kubuni na kufanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi. Hayo ndiyo maarifa. Ukisoma kitabu cha Danieli, soma kitabu cha Danieli sura ya 12, Danieli sura ya 12, unakutana na habari hii. Danieli 12 mstari wa 4 anasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Maarifa maana yake uwezo wa kufanya mambo na kugundua mambo umeongezeka, na hasa miaka hii ambayo tunaishi, maarifa mengi makubwa yamegundulika na kuongezeka sana. Miaka ya nyuma hizi simu hazikuwepo, magari yalikuwa machache, na karne wakati wa Yesu, karne ya kwanza na kurudi nyuma, haya magari hayakuwepo. Kila kitu tunachokiona sasa havikuwepo, vimegunduliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Danieli, maneno haya yafunge hata wakati wa mwisho, sababu wakati wa mwisho maarifa yataongezeka. Kama kuna wakati maarifa yameongezeka ni miaka hii tunayoishi, na haya wamepewa baadhi ya watu. Mungu ameamua kuwagawia watu hawa. Lakini pili, maarifa pia yanaweza kutumika katika kuboresha mambo. Maarifa yanaweza kutumika pia katika kutengeneza mambo. Mtu mwenye maarifa maana yake ni mtu mwenye ufahamu, ana uwezo wa kufanya mambo, kusema mambo, kurekebisha mambo kwa namna ambayo mwingine huwezi. Ni huyo tu peke yake aliyepewa kipawa hicho. Mwenye maarifa hayo ndio anayeweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo mpendwa, ni kwamba karama hii Roho Mtakatifu ndiye anayegawa kwa kila mtu amtakaye. Biblia inasema mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo Roho Anavyogawa, anagawa kwa mtu anayetaka apate, kwa jinsi Mungu anavyotaka mwenyewe au Roho anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo, je, unayo maarifa kwenye maisha yako? Je, una uwezo wa kufanya au kugundua jambo lolote au kitu chochote? Ukiona una uwezo wa kugundua na kutengeneza kitu, basi hayo ndiyo maarifa. Lakini pili, ukiweza pia kuwa na uwezo wa kutatua mambo, kusaidia watu, kufanya mambo yakaonekana, hayo pia ni maarifa. Mungu akusaidie uwe na maarifa katika maisha yako. Na wewe ambaye ni injinia ama fundi, basi shukuru Mungu kwa kipawa hicho cha ujuzi uliopewa. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho. Lengo kumbuka la vipawa hivi ni kufaidiana, yaani kusaidiana. Basi ukiwa nacho usiringe nacho, mpe anayekihitaji, saidie anayekihitaji, tumie kwa upendo kipawa hicho, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ubarikiwe sana katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.